A value-based education.
The National Police Service has been called upon to automate their systems and link it up to ensure existence of a complete digitized justice system. Speaking during the Malindi Law Courts Open Day with the theme, Role of Automation in Enhancing Access to Justice, stakeholders said that all departments, including the Office of the Director of Public Prosecution, ODPP, the Law Courts, the Kenya Prison Service, the Kenya Wildlife Service, among others, had already automated their systems, with only police lagging behind.
Ili zile file pale ziwe zinafanya haraka haraka, ndio tukienda pale katika gender desk, Mariam awe yuko tayari vitu zake, yeye amekaa pale, lakini kesi inaendelea. Tuache kumfrustrate na papers, a lot of paperwork. Hizo cases ni nyingi ndani ya Malindi, kwa sababu yeye bado yuko anachukua mpaka za Magarini. Akifanya hizi kazi zote zikiwa online, tutakuwa tunafanya kazi zetu kwa urahisi. So National Police Service, tafadhali, it's high time tuanze kumove on the direction the courts are going.
Kwa mwaka wa 2019 kulikuwa na kama jaribio ya kuanza mambo ya automation katika police service, na tulianza na mambo ya OB huko Nairobi. Imeenda chini kidogo, but then our Inspector General anaendeleza na mpango wa kudigitize police records. So anytime from now tuna expect kwamba itakuwa rolled out so that pia sisi tusibaki nyuma.
We scan all the documents. The whole police file is scanned na inawekwa kwa ile system. Ni vile tu kwa sasa hivi sisi kama prosecutors we can't access hiyo system ya case tracking, but as per now tuna scan the police file from cover to cover, tunaiweka kwa system. It makes it easy. Hata polisi akisema file yake imepotea, sisi tuna retrieve hiyo, we print everything, we create a new file.
A growing wave of mental health challenges across the country has